Tena katika mfululizo wa hadithi za wajawema ambapo tunajifunza kutoka kwa nyoyo safi, watu waliompenda Allah kuliko dunia. Leo tunasimulia hadithi ya mtu aliyependa si kwa sababu ya sura tu na wala mali, bali kwa ajili ya Allah pekee. Katika zama zilizopita, walikuwapo watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Walikutana, wakashirikiana, na kila mmoja alimpenda mwenzake kwa sababu alimkumbusha Allah na alimsaidia kuendelea kwenye njia ya haki. Mmoja wao alihama kutoka mji wake ili awe karibu na rafiki yake kwa sababu ya imani na mapenzi ya kidini. Mtume Muhammad alitusimulia, watu saba watawekwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama. Mmoja wao ni watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, wakakutana juu ya hiyo na wakatengana juu ya hiyo. Hadith Bukhari na Muslim. Siku ya Kiyama itakuwa na joto lisilovumilika, lakini watu waliopendana kwa ajili ya Allah watakuwa salama chini ya kivuli maalum cha Mola wao. Upendo wa kweli si ule wa maslahi, bali ule wa kumsaidia nduguyo awe karibu na Mola wake. Jiulize leo, je, watu ninaowapenda wananipeleka karibu na Allah au mbali naye? Subiri kesho kwa hadithi ya saba, mwenye kuomba msamaha usiku. Usisahau kusubscribe, kushare na kuacha maoni yako. Labda ujumbe huu unahitajiwa na moyo mwingine.